Emini Ntiba, uko Yanga, ni mchezaji ambaye umeingia kwenye kikosi ambacho umekikuta tayari huko kwenye mashindano mbalimbali. Kombe lako la kwanza ukiwa na Yanga ni kombe la Mapinduzi. Mashabiki wa Yanga wana kiu muda mrefu, miaka 3 bila kombe la ubingwa. Hivi sasa ukiangalia kikosi cha Yanga ni moja kati ya kikosi ambacho kina wachezaji wazuri na wao wanaamini lengo lao kubwa msimu huu ni ubingwa. Unaitazamaje ligi ya Tanzania, ushindani na malengo ya klabu kwa ujumla?
Nadhani kikubwa ni sisi kama wachezaji kupambana na kuongeza juhudi na bidii ili tufike kwenye malengo ambayo timu inahitajia. Na nadhani kama ninavyoona wachezaji alhamdulillah wanapambana, na ndio nia yetu sisi wote kuona kama tutafikia kwa hayo malengo inshallah.
Najua umekutana na message nyingi sana za watu wa Yanga, lengo lao kubwa wanakuambia nini ukiwa kama Ntibazonkiza, mchezaji ambaye wanaamini una kitu cha kuwapa?
Nadhani lengo la washabiki wote, washabiki wapenzi wote wa Yanga, viongozi mpaka wachezaji ni kupata ubingwa, sababu wana kiu ya ubingwa. Sana nadhani inshallah ndio tuko tunapambana kwa hilo lengo, tuone kama kwa nguvu za Mungu itawezekana, kwa sababu kila kitu ni kumlilia nguvu ili atupe afya na kutupa hiyo nguvu ya kufikia malengo.
Unakizungumziaje kikosi cha timu yako ya Yanga mpaka hivi sasa na raundi ya pili inayokaribia kuanza?
Kiko vizuri sana sana. Naona hivi kiko vizuri hata zaidi ya gisi nilivyokuwa nakiona kwenye TV au kipindi nilipofika, naona hivi watu wako, yani wachezaji wako vizuri zaidi kuliko mwanzo.
Kuna maingizo kadhaa akiwemo Fiston. Unaamini ni mchezaji ambaye ataiongezea kitu Yanga kutokana na historia yake, au unamfahamu zaidi ni ndugu yako?
Yes kabisa, he's a good player, he's a good player and I know him since yani miaka iliyopita kabisa, sababu niko naye national team na mpaka sasa najua quality yake, na mpaka sasa tulikuwa naye hata mechi mbili tatu zilizopita na national team nilikuwa naye, na uhakika inshallah kama Mwenyezi Mungu akimjalia afya njema atafanya kitu kikubwa.
Uchukue nafasi hii kuzungumza na wanayanga kupitia siku hii ya Wananchi Media Day ambao wanakutazama pia na kukusikiliza kupitia media mbalimbali kuhusiana na maandalizi yenu ya raundi ya pili ya ligi.
Nadhani tumejiandaa vizuri na tunahitaji tu support ya wapenzi wote wa Yanga na nyie pia kama waandishi wa habari ambao kila siku mnatusupport, mnafikisha habari ambazo watu walikuwa hawajui kuhusu sisi. Nadhani inshallah tuwe karibu tu na tutafanya kitu kizuri inshallah.
Nakushukuru sana.
Asante pia.